Katika moja ya ndoto zangu za maisha ni kujenga nyumba ambayo itakuwa ni ya mama yangu mzazi. Umeona? Wala sijifikirii mimi, nafikiria nyumba ambayo nitakayomjengea mama yangu. Hiyo ni mojawapo ya ndoto zangu mimi za maisha, na naomba Mwenyezi Mungu kabla sijafa ama sijaondoka hapa duniani, basi aniwezeshe. Mungu wangu hakumwezesha mama yangu kuwa na nyumba, ila nina imani mimi ipo siku moja takuja kumfanya mama yangu afurahi, alie machozi ya furaha. Okay? Sasa bwana, nilikuwa nimekaa zangu nikakumbuka kuna siku nilikuwa nimeenda Mshomoroni kule muda kidogo, kama miezi kama 5 nyuma hivi. Sasa kule nilikuwa naenda kwa anti mwingine anaitwa Anti Sue. Sasa Anti Sue aliponielekeza nikawa nimeshuka nyuma. Akanielekeza, unaona hicho kichochoro, wewe pita nacho, songa mbele, kuna maduka hapo ya wholesale. Sasa wewe pita kwa nyuma huko, wewe utakuja direct mpaka kwenye geti langu. Nikamwambia sawa. Akaniambia lakini kabla hujafika kwenye geti langu utaona kuna makaburi. Ikiwa kama utaogopa kupita na katikati, wewe pita kwa pembeni huku, lakini makaburi ya pale hayana neno. Nikamwambia sawa Auntie Sue, mimi ni muoga wa kupita kwenye makaburi, ni muoga. So definitely ningetembea huku pembezoni pembezoni, umeona? Huku nikiwa naangalia angalia, manake sisi bwana tuna beliefs za kuwa mchana wa saa 7 ama wa saa 6 sio muda sahihi wa mtu kuzunguka kwenye makaburi ama kwenye maziara. Umeona? Niliwaambia mimi am a very spiritual person, okay? Huwa nina imani muda huo kuna vitu vingi sana vinaendelea hapo. Sasa sitaki muni judge, hilo najua mimi na Mungu wangu, okay? Sasa wakati nimeshasonga mbele, nimekata kabisa hivi, nimeingia sana kwa nyuma nyuma kule kwenye maduka, ndo naikaribia pale kwenye makaburi, yani ndo nakaribia pale kwenye makaburi. Nikamuona mkaka mmoja maskini amekaa pale kwenye kaburi, ameshafanya fanya usafi, amemwaga mwaga maji, mwenyewe anatia dua. Sasa mimi na ule uoga wangu mwanzo nikashtuka, nikawa namwangalia vizuri, sijekaa mwanga wa mchana mchana, huyu anafanya nini hapa makaburini? Ila nilivyomwangalia vizuri sasa nikajua huyu amekuja maziara, kuja kufanya usafi, huenda alolala pale akawa ni ndugu yake, mamake, rafiki yake ama jamaa ambaye walikuwa wanaelewana kipindi cha huyo marehemu cha uhai wake. Sasa nikawa na ile gas mimi ya kupita pale katikati, kwa sababu si nimemuona mtu. Basi ile napita, akanisalimia, salamu alaikum dada. Nikamwambia wa alaikum salam. Vipi hali? Poa. Mbona kama unaogopa? Nikamwambia mimi naogopa kupita na maziarani, alafu hapa hamna hata watu. Akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia naenda kwa Auntie Sue. Akaniambia oh, basi Auntie Sue mimi jirani yangu, basi tuondoke pamoja. Pale alikuwa ana kirobo, alafu ana nini kile kitu kile cha kulima na jembe. Akaniambia basi nisaidie. Nikamwambia sawa. Nikamuuliza lakini mbona unalia? Akaniambia mimi nalia bwana, mimi huwa kila Alhamis huwa nakuja hapa kumtilia mamangu dua. Nikamwambia oh, huyu alolala hapa ni mama yako? Akaniambia ni mamangu na babangu yule pale. Nikamwambia kwa hivyo wazazi wako wote wamefariki? Akaniambia ndio. Nikimwangalia anaonekana ni mwanaume ambaye ni high class man, Ni mwanamume ambaye ana kazi, anaonekaniwa tu ana maisha mazuri kwa kumwangalia mavazi alovaa, perfume alopaka, vile alivyo, utajua tu huyu ni mtu ana maisha mazuri. Akaniambia alafu wewe mbona kama nishakuona TikTok? Nikamwambia yes ni mimi. Akaniambia Sugar Mastori ni wewe? Nikamwambia ndio. Akaniambia Sugar Mastori bwana, ngoja mimi nikueleze story yangu. Hebu kaa hapa. Nikamwambia tukae hapa maziarani. Ananiambia hamna neno. Nikamwambia mimi naogopa, tusonge kwa kando. Akaniambia mbona mimi nimekuwa hapa kuanzia saa 4, niko hapa mpaka sasa hivi saa 7 na nilikuwa peke yangu. Akaniambia dada Sugar bwana, mimi nimelelewa kwenye mazingira magumu sana na wazazi wangu. Alafu baba yangu mimi alikuwa ni mwanamume wa kupenda wanawake wengi. Yaani babangu takribani alioa sio chini ya wanawake 12, na wote aliwapiga ndoa akiachana, akiwapiga ndoa akiachana. Sasa sisi tuko wengi sana. Kila mwanamke aliojaliwa kuolewa na baba yangu basi alizaa. Mimi mama yangu hivi marehemu ametuzaa tuko 7.
Na katika hawa wanawake 12 mamangu mimi ndo alikuwa ni mke wa mwisho kwake. Sasa namuoa mama yangu mimi bado ni mtoto mdogo, yani mama yake bado ni mtoto mdogo. Hivi unavyoniona mimi ndio mtoto wa kwanza kwa mama yangu na wadogo zangu wengine 6. Kipindi sisi tunazaliwa, baba yetu alikuwa na kazi nzuri, lakini akaja akaporomoka. Familia ilikuwa ni kubwa, mashamba aliyauza kwa sababu ya kusomesha wengine, mahitaji madogo madogo ya hapa na kule, wanawake ni wengi. Baba yetu sisi akafilisika, tukawa ndugu wengi kweli, lakini ndo hakuna cha maana kwenye hiyo familia. So hawa wanawake ndo walikuwa wanahangaika kulea familia zao. Sasa mimi mamangu amenilea kwenye maisha magumu sana. Mimi sikusoma kwa wakati kwa sababu nilikuwa namsaidia mamangu kuuza mahamri na mbaazi. Mimi mpaka nakwenda skuli ni elimu ya bure ya Rais Kibaki ndo naenda skuli mimi. Tena baada ya kusikia kuwa bwana, ukipatikana mtoto yuko nyumbani na rais ameshatangaza skuli ni za bure, basi we mzazi utashtakiwa. Ndo pahali yeye alipopelekwa skuli grade 1. Yani muda huo ulikuwa anasema class 1, okay? Ananiambia, Shuga, nimesoma mimi ni baba mkubwa na watoto wadogo. Lakini sikukata tamaa. Mamangu aliniambia kama imetokea kuwa elimu ni bure, wanangu someni. Basi unaambiwa mama akapeleka watoto wake wote skuli. Umeona? Wale ambao walikuwa wamejaliwa kuzaliwa. Alikuwa anasema walikuwa kama wanne hivi. Yeye ndio mkubwa alafu wengine wadogo wadogo. Basi mama akajaliwa akapeleka watoto wake wote skuli. Maana skuli tena sasa si ndio elimu ni ya bure, kila kitu mnapewa. Umeona? Basi mama akawa anauza mahamri peke yake, anauza mbaazi, umeona? Anachotea watu maji. Umeona, ndo analisha watoto, anasomesha watoto hivyo pesa pesa vidogo vidogo sijui vya break. Baba unaambiwa yuko busy tu na kulala kwa mwanamke huyo, akitoka kwa mwanamke huyo, kwa mwanamke yule, kwa mwanamke yule. Sasa unaambiwa wale watoto wa mama wengine wale walikuwa tayari ni wakubwa, wana maisha yao, lakini hawawezi kuwasupport hawa. Yaani kukawa kuna vita fulani baina ya watoto wa hawa wanawake, wana vita. Ni sawasawa na mtoto wa chui na mtoto wa mbuzi. Hawa watoto wakiwa wadogo wanacheza, wanapendana. Ila mzazi mmoja sasa muulize mtoto wake, wewe ulikuwa unakucheza na nani? Alikuwa anakucheza na mtoto wa mbuzi. Mbuzi naye aende akamuulize mwanae, haya mwanangu, leo ulikuwa wapi? Ulikuwa umeenda kucheza nani? Alikuwa nilicheza na mtoto wa chui. Ndio hapo, wewe unachezaje na mtoto wa chui? Huyu ni mbaya bwana, atakuja atakutafuna, atakula. Chui naye, mama yangu wewe unacheza na kiteweo. Hicho bwana ni kiteweo. Ukikipata bwana usikiache, malizana naye. Ndo maisha ya hivyo ninavyokuelezea. Sasa wakawa hawaelewani wale ndugu, wala hawasaidiani, umeona? Basi ananiambia, Shuga, niliteseka sana na mama yangu sana, mpaka mama anakuja kuugua maradhi ya moto. Unaambiwa mama sijui alimwagikiwa na mafuta, unaambiwa asubuhi cha karai, wakati anachoma choma sijui ilikuwaje, mteja pale kaja akambabaisha mama, akifanya hivi akagonga karai, mafuta akamwagikia kifuani, mama ndo kuugua Coast General pale, kuugua haikuwa riski, mama akaja kafa. Sasa mama anakuja anakufa, majukumu yote ameachiwa yeye na bado yuko skuli na ndo anahangaika. Anasema walikuja kusaidiwa na mashirika ya Taki kusomeshwa, kufika paka pale walipo, na wale wadogo kusaidiwa. Sasa leo amekuwa ni mwanaume, anafanya kazi serikalini, ana maisha mazuri, ana kila kitu, lakini analia ya kuwa mama umeondoka wakati mimi sijiwezi, bado mdogo, sijamaliza kusoma. Leo na uwezo na pesa na kila kitu ulichokuwa unakitaka ningeweza kukupa mamangu, lakini umeondoka, umeniacha mimi na mali zote hizi. Ananiambia, Shuga, nina majumba mimi, na magari, na pesa, na pesa na kila kitu, sina mtoto, sina mke. Leo natamani mamangu angekuwa hai. Mamangu alitamani sana kujenga, leo ningemjengea mamangu. Lakini mimi Shuga nakuhakikishia nitakuja nije nijenge nyumba ya mayatima, alafu nitaiandika foundation jina la mama yangu. Sasa wewe kama una uwezo sasa hivi nenda kamfanyie mama yako kitu cha maana kabla hajaondoka hapa duniani. Bye bye.